Eto niko smart, nipo na mzee wa kuwaombea Basley Bwai. Eh bwana, Morogoro sasa hivi vijana mnatamba sana. Mshaloga nini?
Hamna, si unajua masuala ya muziki.
Asema mwanangu, sema tu kweli.
Hamna kuloga wala nini. Tuseme sasa hivi imekuwa kama wakati wetu na sio umefika. Yeah.
Wakati umefika.
Yeah.
Kwamba zamani kulikuwa muda bado. Sasa hivi ndio muda umefika.
Unajua utaweza kujua kuimba ila kuna wakati ukifika ndio inakuwepo zaidi. Na nishaona kwa sasa hivi wakati huu mtoto wa Moro sasa hivi tumevuka sehemu fulani.
Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa hivi ni wakati wa watoto wa Morogoro.
Yeah, kuhusu singeli sasa hivi watoto wa Morogoro. Yaani hilo halipingiki.
Okay.
Yeah.
Na siri kubwa ni nini hapo?
Siri kubwa naweza kusema yaani mtu uwezo wako unavo
Uwezo wako unavyofanyaje? Tumeona Basley una perform na wasanii wakubwa tofauti na zamani. Unakutana na wasanii wakubwa tofauti na zamani.
Yeah.
Sasa kwenye hali ya maisha, utofauti wake ni nini sasa hivi na zamani? Utofauti wako wa maisha sasa hivi na zamani ukoje?
Anaweza kusema kwa sasa hivi bwana, kusema ukweli lazima niongee kitu kilichokuwepo. Sasa hivi tofauti na zamani. Sasa hivi kidogo Mungu ka bless.
Pata hela sana.
Sio nyingi ila hiyo hiyo mimi nimelizika nayo.
Okay. Tutegemee nini baada ya miaka kadhaa Basley malengo yake afike wapi?
Mimi malengo yangu naweza kusema muziki wangu hapa najua mimi bado. Nategemea kufika mbali, kufanya na wasanii wakubwa. Yeah, ndio iko.
Na kwenye kutamani kufanya kazi na wasanii wakubwa, miongoni mwa wasanii hao ambao unatamani siku moja, yani akunjue tu moyo aseme mdogo wangu tuachie kopo, ni msanii gani unatamani kufanya naye kazi?
Wasanii wakubwa wengi tu na wote nawakubali. Yaani nikisema nimtaje hapa, ndaweza kumtaja huyu kumbe kuna mwingine ananikubali zaidi ya yule.
Ambaye wewe unampenda sana, unamkubali sana.
Sasa kwenye singeli au Bongo Flava.
Kwenye singeli hata Bongo Flava. Sasa hivi hata wasanii wa Bongo Flava wanaimba singeli.
Yeah.
Yeah.
Kwenye singeli mimi wowote ile. Yaani naweza kusema kwenye singeli mimi wowote naweza kufanya naye kazi.
Sawa, tumeona tumefunga mwaka 2024 na hit song ya kwake J Combat Wivu. Lakini pia tukafungua mwaka na watu wawili kutoka Morogoro, na maanisha JTMC lakini pia na KPzo, mmoja kati ya dogo ambaye anasumbua sasa hivi. Wewe umeshakuwa nguli, umesha trendi sana huko, yani usha trendigi sana. Neno moja kwa watu watatu ambao sasa hivi wamekuwa wanasumbua kwenye mitandao ya kijamii na mtaani pia. Neno moja kwao.
Mimi naweza kusema kwanza nikawapa sifa yao. Wamefanya kitu kinaonekana na kitu watu wanakisapoti. Unajua mtu akiwa anafanya vizuri lazima umpe sifa zake. Au kusema kweli kwenye muziki sasa hivi wanatamba ni wakali. Yeah, ndio nikakwambia sasa hivi muziki upo Morogoro. Ukiangalia sasa hivi wanaotamba wote ni watoto wa Morogoro.
Tumeona Basley kwenye stage moja na Mzee wa Bwaxi. Tunaona hizo performance kwenye mitandao. Connection huwa inakuwaje mpaka unakutana na wasanii wakubwa? Ni wao wanakupigia simu au wewe unawatafuta?
Wale wao wananipigia simu na ukichukulia wasanii wa daa wengi wakubwa, mi wote ni marafiki zangu. Yeah. Wale wanakuwa wananipigia, bwana hapa bwana kuna show hivi 1 2 3, kuna kitu natakiwa tufanye. Yeah, naenda nafanya na narudi zangu Moro.
Tutegemee kumuona Basley amefanya kazi na Mzee wa Bwaxi.
Hilo lipo na ngoma itaachiwa na ipo tayari tushafanya.
Okay.
Yeah.
Ya Mzee wa Bwaxi, si ndio? Kwa hiyo tutegemee.
Yeah, mtegemee mashabiki wangu tupo wakae kwa kusubiri. Tena sio hiyo tu, zipo nyingi na wasanii wakubwa nimefanya.
Connection ya wewe na Mzee wa Bwaxi ilikujaje?
Mimi naweza kusema ile pale imekuja kwa ajili ya kazi zangu. Kazipenda kazi zangu, kaziangalia mtandaoni, kanitafuta, tumechati, ndio hadi unaona tumeonana, ndio vile urafiki ndio umeendelea hadi leo.
Okay, kwa hiyo yeye alianza kukutafuta wewe.
Yeah.
Na kitu gani cha msingi unakikumbuka alikwambia kwamba mdogo wangu nimekutafuta 1 2 3 4 5? Kitu gani cha msingi alikusii sana kwenye game?
Ile naweza kusema yaani mara kwanza alivyonitafuta kusema kweli, alinitafuta kwa ajili ya show. Sababu alikuwa anatafuta sana kile kipande cha singeli bila dareki kile. Yeah, ndio alikuwa anapenda sana tukifanye kile. Yeah.
Sawa, Basley, kwa kumalizia hapa leo tunakwenda kuperform.
Kwenye stage kwa ajili ya kuonyesha upendo kutoka kwa mwanetu Kisiga Marlon ambaye tupo naye since day one, yani toka mwanzo kabisa. Neno moja kwa mashabiki ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumsapoti Basley, lakini pia kwa ajili ya kumsapoti Kisiga.
Mimi naweza kusema washabiki wangu leo wakae kwa makini, leo nimewaletea vitu vizuri na leo mashabiki zangu watafurahi. Hata wewe mwenyewe utaona. Leo nimekuja na vitu vipya watavisikia hapa.
Maandalizi yakoje?
Yaani kwangu mimi naweza kusema yapo safi maandalizi yangu. Yeah.
Sawa, mtu ambaye anatamani kufanya kazi na Basley sasa hivi hapa kwa kupitia Uhakika TV, Basley anapatikana vipi mazingira yake ya kumkamata?
Mimi kwenye mtandaoni unanipata kokote pale unanipata, na kwenye namba za simu naweza kuzitaja kama
Namba za simu.
Kwenye namba ya simu unaweza kunipata kwa 06 77 67 19 85.
06 77 67 19. Na hii namba ya kazi kabisa.
Hiyo ya kazi hiyo muda wote.
Basley, Nimekuona kwenye nani, kwenye video.
Hiyo hapana, kwa sababu mimi naweza kusema mimi na mke.
Wewe una mke kabisa.
Mimi na mke. Mimi nimeoa.
Na mtoto. Nasikia wasanii wa Singeli mnakuwa na watoto sana wa nje ya ndoa.
Hamna.
Lakini kwenye interview moja aliojiwa moja kati ya wasanii wa Singeli, ni mkubwa sasa hivi anafanya kazi sana za kiserikali. Alisema kwamba ili utoboe kwenye sanaa lazima uwe kidogo na uchawi uchawi fulani. Kwa hiyo hii imekaaje kwako?
Hiyo mimi naweza kusema sijajua, unajua kila mtu ana maamuzi yake, ila mimi silisapoti sana kwa sababu vitu hivyo sijai kuona. Najua ujuzi wako unavyojitahidi wewe mwenyewe kazi zako kuzipambania, ndio naye Mungu tupo anakuona.
Tufunge interview yetu basi. Neno moja kwa watu wa Morogoro ambao wanasupport sana muziki wenu.
Yaani mimi naweza kusema washabiki zetu wanaotusupport, ninavyowaomba wao wazidi kutusupport na sisi tutazidi kukomaa, kujitahidi, kuwatoa kazi nzuri na mambo mengine kuendelea.
Mimi naitwa Nico Smart, nimekamilisha michongo na mwanangu Basley Bwai, mzee wa kuwaombea. Bwana, mimi nipo na nategemea kuona vibe leo.
Haina tatizo. Leo Yeah.
Imetulia au sio? Sawa, mimi naitwa Nico Smart.